Sasa ligi imesimama kupisha mashindano ya timu ya taifa FIFA Series. Niko naye hapa tuzungumze, lakini ligi imesimama kwenye wakati mbaya. Kuna watu ligi imesimamia pabaya. Mzee Mchachu, salamu alaykum.
Waalaikum salam bwana.
Ramadhani karimu.
Pamoja na wewe, pamoja na wapenzi wa Simba wote, mwana wana michezo wote, naambia Ramadhani Karimu. Ndio mimi Mchachu baba lao.
Mzee Mchachu, juzi kulikuwa na mchezo Mzizima Dabi, Azam dhidi ya Yanga. Azam wameshinda bao 2-1. Kelele zimeisha. Mlikuwa mkisema oh, Azam anakukazieni Simba na waachia Yanga. Juzi wamekata utepe, yani wamevunja uteja.
Nimeuona mchezo kwa kweli, nimeuona mchezo ulikuwa sio mbaya, mchezo ulikuwa mzuri, lakini mchezo upande mmoja mimi sikufurahia nao. Mchezo ulikuwa na rafu nyingi sana, mara bwana, na baadhi ya kwamba Yanga kupata wachezaji wao kuumizwa, kuumia, ndio mpira. Lakini sasa kwamba Yanga wako katika mashindano ya kimataifa na kupata wachezaji wawili watatu kama vile, basi inakuwa inaleta mushkili kidogo, lakini mchezo ulikuwa sio mbaya na vijana wa Azam, mara boss kawaambia safari hii mkifungwa na Yanga mara hamna posho, hamna zaka, hamna hela sikukuu. Mara bwana, wachezaji kabidi wajitume sana. Mimi nilifurahi ukweli haswa, mimi nimefurahi upande mmoja, lakini upande mmoja nimekasirika. Upande mmoja kufungwa kwa Yanga, mara bwana, nimefurahi. Upande wa pili timu yangu ya Ulaya imepigwa na Manchester 4-3, kidogo imeniletea mushkil, lakini ndio football, ndio mpira.
Unamzungumziaje Faisal?
Pesa mimi kwanza nimefurahi kufunga goli kwa Pesa, kwa sababu dabi zake kama mbili tatu sijui aliyecheza kuwahi kuwafunga, bahati mwangukia mwana bwana katika mwezi wa Ramadhani mwana kawafunga timu yake, lakini baadaye hakutaka kushangilia sana, kawaomba msamaha kwamba bwana samanini timu yangu ya zamani, lakini mimi niko kazini, imebidi lazima nifunge. Mwana akafunga goli ya mchezo mkisha 2-1. Mimi namwambia mtani, mwana bwana, wasijigambe sana. Na mimi nimeambia kila siku nakwambia ni watu waandishi wa habari kwamba ligi bado. Mwana ligi ya sasa hivi imepishana pointi ni ndogo sana, sio kama mwaka jana, mwaka juzi Yanga. Umeona bwana, ligi imekwisha ishachukua ubingwa. Sasa mwaka huu wewe anatamba sana. Sasa zilikuwa 7, sasa zimebakia 4. Na kama kwa Simba tumeshinda ile mechi na Polisi na kipolo chetu kipo kwa leo sisi tuko juu. Mwa tumeshamshusha mtani, lakini ndio mpira na tukubali kwamba na mechi yenyewe zimepangwa mwana siku mbili moja unapumzika, siku mbili mechi. Wachezaji na binadamu wanachoka nao. Lakini sasa tutafanya nini? Mwana bwana, kwamba wasijitambe. Ligi nishasema bado. Mwana bwana, bado mimi nacheza naye, mnafikiria nitamwacha? Simwachi. Simwachi. Kabisa, simwachi. Alifunge tena 5. Sio cha 5, sabarika sio nasema watanifunga 10. Mimi nataka hizo 10. Mwisho mwisho mpira dabi Simba na Yanga, mwisho mwisho mechi inaweza kuwa draw. Lakini kama mimi nitakulipa kisasi bwana. Ile 5-5-1. Mimi nitakulipa kisasi 6-6-1, 7-1, 7-2. Lakini mimi kama elimu yangu nataka 7 up, goli 7 mtani achukue. Mimi nitasikia nakwambia sitalala mji mzima, nitatembea usiku kucha.
Watu wanasema Simba hii na Yanga hii, wanaona kabisa Simba atafungwa tena.
We bwana we, mpira huu bwana, mwana bwana, ile timu mbovu kati ya Simba na Yanga ikicheza, mmoja anapocheza mpira, mwana bwana, mwingine anaonekana mpira wake hajacheza vizuri, basi yule ndo anashinda hizi mechi za dabi kabisa, nakwambia. Sio kama siku ile sisi wametotea tu ile mechi, wametotea kutupiga bao 5, wametotea na tumekubali. Mabango mengi kila sehemu, mpaka feri, samaki akiibuka tu anaona bango la Yanga limeandikwa 5-1.
Sawa. Mzee Mchachu, tuzungumzie kuhusiana na Prince Dube. Simba amepeleka ofa, lakini Dube bado ni kama hataki kwenda kucheza Simba.
Juzi alikuwepo uwanjani. Unazungumziaje sakata la Prince Mpumelelo Dube?
Dube si mchezaji sio mbaya. Mchezaji mzuri, mchezaji mfungaji mzuri, umeona bwana. Mwana mimi naona katika dira zangu naona Dube kama anakuja Simba, umeona bwana. Wao Azam hawataki kabisa ende Yanga. Dube bwana mimi namuona anakuja Simba na atatusaidia sana. Sana sana. Dube ni mfungaji mzuri, sio kwamba kwa sababu katufunga sana Simba. Sisi tunamtaka Dube. Mayele kama anarudi wewe tunamtaka vile vile. Umeona bwana. Wewe usio na wasiwasi. Timu mwakani kula biriani kwa starehe yako. Au unaika biriani, pilau pembeni, mwa basi unashushia na juice ya machungwa.
Mnamtaka Mayele?
Mayele akija. Mayele akija mimi namtaka. No, tena kuna kumpokea hapo, akisema tu anakuja Simba. Walibakia kule wengine tunachuja, tunawapa thank you. Thank you, tunaingiza vifaa vingine balaa, si mchezo.
Wale wengine wanapewa sengi.
Wengine wanawapa thank you. Lakini unawapa thank you kwa uzuri. Kwanza leo nimefurahi sana kusikia kijanangu mwa Manula mwakafungua duka la michezo. Nimeona kwenye YouTube duka la michezo kafungua tena, anauza jezi zote za Ulaya, Tanzania mpaka mtani anauza. Mimi nimefurahi sana kwanza. Umeona bwana? Maana ukishaona kidogo jahazi linaanza kutota, umeona bwana, bora uwe na sehemu kabisa ya kibiashara biashara hivi unajiingizia hela. Unataka mchezaji kama vile unajihangaisha. Mimi nimefurahi tena, si ajabu kesho kesho kutwa nikaenda kwake dukani nikamtilia baraka, nikanunua hata jezi moja, umeona bwana, na kumwombea Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie biashara, tutamunga mkono sana sana.
Mzee Mchachu, tuzungumzie mechi ya Yanga na Mamelodi. Mnatamba wana Simba, mnaona mnasema Yanga shughuli imeisha, Mamelodi wakali, lakini wenyewe wananchi wanasema Mamelodi atakufa kwa Mkapa na atatolewa kwenye mashindano.
Unajua mara kwa mara hizi timu zetu za Simba na Yanga, umeona, kwanza katika Afrika, kanda ya Afrika walikuwa Tanzania wanaidharau sana, umeona, lakini sasa hivi wanajua kwamba timu mbili zilizoingia Simba na Yanga kwenye robo finali, baadhi ya timu 64 za Afrika, timu mbili za Tanzania zimeingia. Kwanza sifa kubwa sana, umeona, na kama tutajitahidi tutaingia mmoja wapo yoyote ataingia kwenye nusu finali, mbona itakuwa babu kubwa. Rekodi yetu kwanza Tanzania na vilabu vyetu vitakuwa viko juu, umeona bwana. Mimi siwezi kusema kwamba umeona bwana hii mechi tutashinda, ala hali tutafunga na wao. Siwezi kusema kwamba Yanga watafunga Mamelodi, lakini tujitahidi hapa, umeona bwana. Uzalendo hatuna hiyo, kwamba sahau kabisa kwamba uzalendo hatuna.
Kwa hiyo waziri anaposema uzalendo,
Hatuna uzalendo Simba na Yanga, uzalendo tu watu wameweka pembeni. Kiwa tuna uzalendo, ule uwanja tunaojaza mechi ya Simba, umeona bwana, siku ya pili yake unaojaza mechi ya Yanga, pilika pilika unashangilia, wale wapenzi wote wa sports wa mpira wanashangilia kama Liverpool wanaposhangilia timu yao, umeona bwana, don't stop. Mapana, tutaona hapa hapa wale jamaa tutawachanganya. Wale zile kelele unaweza tukachanganya, Mwenyezi Mungu akatubakishikia tukapiga wale sisi Simba tukashinda na Yanga akashinda.
Lakini uzalendo hakuna.
Uzalendo hamna, huu uzalendo umekufa siku nyingi uzalendo bwana.
Nani aliua sasa?
Aliua Yanga. Mtani aliua mwaka 93 baada ya kufungwa sisi na Stella Abidjan, mwana bwana Bolusozo baada ya kutupiga bao la pili, kikombe kiko pale, mwana bwana. Jamaa tena kaimba, kanga zimetupwa, kanga yenyewe zinachuja, wakaanza kuimba Yanga, uzalendo umetushinda, uzalendo ndio uzalendo umekwisha pale, umeona bwana. Sasa haya mambo kama haya hayapo, ikiwa upinzani atakiwa namna hii, lakini tukiwa pamoja utakuwa upinzani kama Alikiba na Diamond, umeona. Sasa kuja kuwaunganisha wale, mziki hamna tena, Bongo Flava anakufa.
Kwa hiyo Yanga anasema nyinyi ndio mmevunja uzalendo.
Hatujavunja sisi uzalendo bwana. Yanga ndio wamevunja uzalendo mwaka 93. Mola waulize mtu yote atakwambia.
Lakini mwanzo mlikuwa mnashirikiana.
Mwisho mwisho sisi tuliwapa wachezaji brother. Serikali, chama cha mpira kilisema kwamba Yanga wanakwenda kuwakilisha, tukatoa wachezaji kama watatu si wanne na majina nimeyasahau. Jamaa kurudi kwa mtoroko na mashindano kufika angani kwa masaini huko wachezaji wetu watatu. Sasa huo ndio uzalendo? Hebu sema mwenyewe, huo ndio uzalendo? Huo sio uzalendo. Umeona bwana? Sasa mimi ndo nakwambia, kama wewe hujui, mimi ndo nakwambia. Wachezaji wamesainiwa juu anga. Kuja huku naambia bwana wachezaji wale wa Yanga. Sasa tuseme nini?
Nje mlio hapa kiuzalendo.
Tumewapa uzalendo. Umeona bwana? Kwamba sisi tukaenda sisi tuwachukua wachezaji Yanga walikuwa wazuri. Wamekwenda wao, tumewapa wachezaji watatu.
Hawajarudi.
Hawajarudi, wamerudi juu ya ndege wamesajiliwa. Sasa nani kavunja uzalendo? Hebu niambie. Sasa hapo uzalendo hapo tena? Uzalendo hamna. Mimi nafurahi Yanga kifungwa, umeona? Na Yanga Simba kifungwa nafurahi. Sisi tumefungwa Morogoro na Polisi. Nimeona mimi Alikiba nimemwona, sio Alikiba nani yule msemaji wao na wengine alikuwa akicheza.
Samson Mangula. Alikaba.
Wanacheza ile wanawaiga wale nini?
Prison.
Prison wana jinsi
Kikuku kishingo.
kishingo. Sasa wala wao juzi na mimi nimefurahi juzi kulambishwa koni.